Mtazamaji wa PDK Generation, leo tuko kimtaa kidogo. Wakati naendelea na shughuli zangu hapo ndani nimekutana na huyu ndugu yangu Simon ambaye anajishughulisha na biashara hii ya kuuza madafu. Bila shaka unatokea Kigoma.
Ndio.
Yes, sasa nikaona nimuungishe, sasa nikapenda pia kusikia kutoka kwake wanasemaje kuhusu haya madafu na yana msaada gani kwenye afya. Sasa Bwana Simon, unaweza kuniambia haya kimtaani na haya wadau wanasemaje au nyie wenyewe mnatuambiaje kwamba haya yanasaidia kwenye nini?
Naweza. Haya madafu, yani kazi yake kwanza mtaani watu wanapenda kwa sababu ya yani yanatibu malaria, UTI, yanasafisha pia kibofu cha mkojo.
Naam. Yanatibu malaria
Hizo zote ndo kazi zake sana.
na watu wanapona kabisa.
Hata madaktari waga wanashauri. Unaweza kukutana na mtu akwambia nichongee matano, maana daktari kaniambia nitumie madafu na UTI naweza nikapona.
Aha. Daktari wa ambaye una uhakika ni daktari kabisa.
Yaani wanaongea wao kwamba kuna daktari kamwambia
Aha. Ah, daktari kamwambia mtu hivyo.
anunue madafu ili aone anatumia madafu naweza kapona.
Kwa hiyo wanasema hii inatibu UTI na malaria,
Pamoja inasafisha pia kibofu cha mkojo.
kibofu cha mkojo.
Yes.
Ah, aisee, imetisha sana. Na wewe unaiamini hiyo?
Yes. Na mimi naamini.
Na watu pia wa mitaa ambao wanakuzunguka wanaamini hivyo, kwa maana ya wateja wako.
Na pia na watu wanaamini, na watu wanaamini, wateja na wengine pia.
Aha. Kuna ambaye labda aliwahi kuwa mmethibitisha kabisa, labda hospitali amekwenda ameambiwa ana malaria, alafu akaja akapewa hii ikamsaidia?
Waga labda wanatuambia wenyewe, wanasema angalau nilivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti.
Tofauti bwana.
Yaani kwanza kutumia dafu na sasa hivi ni tofauti.
Ehe. Ehe.
Mambo ni mazuri.
Ah. Okay. Wewe unafahamu nini kuhusu ile dafu? Labda umewahi kupitia pitia labda kwa wataalamu kwa kueleza kuhusu faida ya haya, au umewahi kusoma mahali faida ya haya? Wewe kama wewe sasa ukiachana na hao.
Mimi kama mimi.
Aha.
Mimi mwenyewe yani wanaongeaga tu kwamba hata madaktari unaweza kukutana na daktari akakwambia hivyo, bana, hii hapa inatibu malaria, UTI, inasafisha kibofu cha mkojo. Daktari unaweza kukutana naye katika mitaani nini huko.
Unakuwa no, lakini mara nyingi ni watu wanasema daktari amesema hivyo.
Hata daktari ukikutana naye
Kuna daktari ambaye aliwahi kusema hii inasaidia kwenye haya?
wapo ambao tunakutana nao mitaani anakuambia kabisa.
Lakini hiyo huwezi ukathibitisha kama ni daktari kweli. Inawezekana ni mtu ameamua tu kujiita hivyo.
Yani siwezi kuthibitisha kwamba
Ili tusije kusingizia watu. Unaona tunaongea tu kimtaa, sawa eh?
ndio. Ndio.
Kwa sababu mtu anaweza akajiita daktari kumbe sio daktari.
Kumbe sio daktari. Ndio.
Sasa hii bwana, mimi nikupe tu kwa uhakika ni kwamba kuna miaka na mtazamaji wa PDK Generation nitakukumbusha kitu hapa. Katika historia maji ya madafu yamewahi kutumika wakati wa vita zile kuu za dunia, kwa sababu kulikuwa bado science haijaendelea kiasi hicho. Kwa hiyo hii ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuwekea watu wale ambao wameishiwa damu, wamepata majeraha. Kwa hiyo wanawekewa hii badala ya drip zile. Kwa hiyo kwa wakati huo miaka hiyo ya 1945 pale lakini kwa sasa hivi haiko hivyo tena. Yaani hii ilikuwa ni kama ni kitu ambacho ni sterile, yani haina wadudu, wana uhakika kwamba haya maji hayajachafuliwa sana na nini.
Ndio.
Kwa hiyo mtu alikuwa anawekewa kama maji ya drip yale.
Okay.
Unaona eh? Lakini kwa sasa hivi tokea miaka hiyo, kwa sababu sayansi imeshaendelea, wameweza kutengeneza maji yale na nini. Kwa hiyo yale ni sterile, hayana wadudu wowote, yanaweza ndio yanayotumika kwenye kumuongezea mtu maji kwenye mwili wake. Sasa kwa hiyo unayosema wewe, hiyo kiukweli ni ngumu kuithibitisha kisayansi. Tukisema vitu vingine kwa habari ya inasaidia vitu fulani fulani, kwa sababu ndani kuna nutrients, labda wakati mwingine tunaweza tukazungumza na mtaalamu wa lishe ataongea zaidi kuhusu vilivyomo huko ndani. Ni vitu vizuri tu na wala haileti mabusha.
Ndio.
Hujawahi kusikia watu wanasema inaleta mabusha?
Watu wanaongeaga hiyo, yani ingekuwa kama kweli ni mabusha kwa madafu wangekuwa nayo, lakini yani huwezi kusikia muuza madafu na mabusha, haipo kabisa.
Aha. Kwa hiyo bwana, lakini watu siwapo uhakika sana kwamba yani wasiache kwenda hospitali alafu wakasema wanakunywa madawa alafu wanapona.
Ndio. Ila kinachotakiwa tu wapate kwanza ushauri wa daktari ndio waje kutumia.
Yes. Tano mwanangu. Mpiga mwingi sana. Wapate nini?
Wapate kwanza ushauri wa daktari ndio waje kutumia.
Yani tena waende kwenye kituo Cha afya au zahanati au wapi hospitali.
Ndio. Daktari.
Ehe, waangaliwe, wapimwe vizuri, alafu ndio watathibitishwa kwamba wana kitu gani, alafu watapewa matibabu ambayo ni sahihi.
Yes. Sahihi.
Ehe, hii ni kama lishe tu, ni kama lishe, lakini ina vitu fulani hatukatai, lakini kwa habari ya UTI, habari ya malaria, hiyo bado kidogo haijathibitishwa hiyo.
Kama lishe. Ndio. Bado.
Kwa hiyo wadau, wale waambie wadau, wewe unapenda kuambia hivyo ili uuze madafu au unapenda kuambia inatibu UTI ili kuuza au kwa ajili ya
Yaani unaweza kukutana na mtu anakuuliza, "Eh bana, nipe dafu. Hivi dafu inatibu nini?" Unamuelezea, "Eh bana."
unamchomekea ili umuuzie? Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Hamna, yani ndo ishajulikana hivyo kwa mimi nafanyaje? Inatibu. Kwa lazima na wewe utaongea jinsi inavyofanyaje? Inavyotakiwa.
Ah, unampampu ili anunue au inakuwaje?
Sio
Hapana. Sasa tusifanye hivyo. Tukikutana nao wewe waambie hata kama wanakunywa madafu wanywe.
Ndio.
Hata mimi napenda sana madafu, lakini ukiugua na kwenda kwanza wapi?
Ndio. Daktari kwa daktari.
Wewe daktari, nakwenda hospitali, napimwa, cheki vizuri nini kinasumbua. Na daktari pale anaweza kukushauri pia hata vyakula, anaweza kukwambia madafu kunywa au usinywe. Au labda kwa sababu haya yana vitu fulani fulani humu ndani yake.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo anaweza akasema kwa hali yako madafu unaweza ukatumia au unaweza usitumie. Sio tu madafu, hata chakula cha aina fulani unaweza ukatumia au usitumie, au maji kunywa mengi au kunywa ya wastani.
Ndio. Situmie.
Sawa sawa. Au labda hii dawa inaendana na maziwa, kwa hiyo utakunywa tu na maziwa au haifai kunywa na maziwa, kwa sababu hiki ni chakula, si ndio?
Ndio.
Na ni tamu kweli kweli.
Chakula kabisa, chakula kabisa.
Sasa utanitolea vipi hii nani? Hii chakula chake utanitolea vipi sasa?
Hiki hapo, hicho hapo na kutolea na mti.
Kwa sababu umekata kadogo sana hapa au zikibaki unapeleka wapi kwani?
Yaani hapo na kiongeza ka mdomo hapo na kutolea na mti nini fresh.
Ah, okay. Alafu kitu kingine kwenye masuala ya usafi napenda kufahamu, sababu mko sasa hivi mjini afu mna shirika lenu watu wa Kigoma vijana, kwanza hongereni sana. Hongereni sana brother. Yaani mko wengi afu hii yani mmeisimamia kama ndo identity yenu, hamtaki
Yani kwa ufupi wauza madafu wengi ni watu wa Kigoma.
mmejiorganize au ni basi tu na mmoja akija akiona fursa anamshtua mwenzake?
Yani ndio ipo hivyo.
Ah,
Ukiona ina nuna mchitona mwenzio nini?
unapata riziki sio? Badala ya kukaa bila kazi.
Fresh.
Safi sana. Sasa nataka kujua mwisho kabisa, haya huwa mnayatupa wapi? Mkisha kwa sababu hamchangii kwenye kuchafua kweli mazingira.
Haya hapa. Hapana. Yaani kuna sehemu maalum waga tunapelekaga. Na hao wanayauza.
Wanauza
Wana maana wanasema wao ni mbolea. Kuna yani mbolea.
mbolea. Ah, okay, yanaoza.
Yaani kuna sehemu wanayaweka yanaoza, alafu ndo wanachukua.
Okay. Ah.
Wakishachukua wanaenda kuyatumia kwenye mambo yao.
Ah, kwa hiyo hii na of course inaeleweka kwa sababu hii ni organic. Kwa hiyo kuna watu mnawapatia bure au mnawauzia?
Hamna, sisi tunaweka tu, kuna sehemu wanakwambia niwekee hapo, unamwekea hapo.
Ah, wanakuja wanachukua. Na ukipita kule unakuta wamechukua, hayachafui mazingira.
Unakuta yapo tu, yani yapo kila wakati wanauza na wao.
Ah, kwa hiyo baada ya wakati fulani unakuta wameshayazoa.
Wanazoa.
Ah, okay. Kwa nao wanapata kitu fulani kutokana na hiyo. Sababu nilikuwa na maeneo ya ufukweni ya mtupi kweli haya nyinyi.
Ufukweni. Ufukweni labda kifano labda amechukua dafu mteja anaenda nalo ufukweni, labda itokee kama hiyo.
Kwa mteja akienda nalo mbali nyie hamuhusiki tena.
Hapo yani kumfuata inakuwa ni vigumu. Inakuwa ni vigumu kabisa.
Bwana Simon, bwana Simon. Sasa basi labda nikupongeze tu. Una chochote cha kumsalimia ndugu yetu aliyeko pale Kigoma labda? Kigoma sehemu gani unatokea?
Buhigwe pale kijiji cha Songa Mbele.
Buhigwe Songa Mbele.
Yes.
Buhigwe Songa Mbele.
Songa Mbele.
Kwa hiyo salamu ziwafikie, sio?
Ziwafikie.
Zitawafikia kupitia channel ya PDK Generation YouTube, na watu wote wa Buhigwe Songa Mbele, hakikisheni wa subscribe kwenye channel hii ambayo imejikita kwenye masuala yanayohusu afya. Na makala hii tumeifanya ni ya tofauti kidogo, lakini kuna swala kiafya. Licha ya hii kuna makala nyingine nyingi sana, utajitafutia yoyote ile ambayo iko humu ndani, ni kwa ajili ya masuala ya afya na utapata elimu ya masuala kadha wa kadha. Blaza, nikutakie kila laheri bwana, kila laheri, kazi njema, uendelee kutunza mazingira, lakini watu pia uambie ukweli ambao umepata hapa.
Nashukuru sana. Okay. Okay.
Sawa sawa, eh?
Ndio.
Haya, kila laheri. Nashukuru sana blaza.
Nashukuru sana.
Asante sana.